Tuambia nini? Bana vipi?
Hali.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Hawa wana ambao wametuleta hapa sisi sasa hivi, wengi tunafahamu kwamba wale wote ni washikaji zako. Wewe kati yao wote nani umpendi kabisa na utuambie sababu zake?
Yaani simpendi? Ah, sasa bwana nichanganya. Mimi nawapenda wote ndugu.
Yupo ambaye ukipanga pale wa kwanza, wa pili, kuna yule wa mwisho atafika pale wa nne. Yule
Wote nawapenda ila wanazidiana na ukoo. Yaani TX Dula.
wa kwanza unayemkubali nani? Wa pili,
Wa pili nani? Chadi.
wa tatu, wa nne.
Azaboy. Nani? Mtumishi.
Kwa nini mtumishi awe wa mwisho? Wewe hutaki watumishi?
No, sio wa mwisho, yani ni wanalizidiana. Ukaribu nani the way ninavyoishi nao mimi.
Nani ambaye ni mieusho sana kwako ukikaa naye hivi kwenye stori zako kwa ambazo sisi hatujui kama wana pia?
Ambaye mimi sikagi nao sana.
Sawa, kwenye wana kwenye unawakubali afu ukausoro na ukai nao.
Kwani wewe kila unayemkubali hii unataka kunipanda kichwani sasa. Wewe kila unayemkubali unakaa naye sasa. Eh. Haiwezekani wewe usikuwa na wana mikoani au?
Wao sio wanao kumbe.
Ni wanangu lakini sikai nao. Kwa hiyo hata hivyo nilivyotaja inategemea na siku ilivyokuwa. Kesho naweza nikaamka anaanza Obama. Kwa hiyo ni kutokana na mood yangu, the way nilivyopita huko backstage walivyonipokea wao ndio nilivyowapanga hivyo hivyo. Kwa hiyo hata list inabadilika kulingana na mood.
Kwa mapokezi ya leo yamezidi kwa TX.
Wewe elewa hivyo tu ndugu yangu, sitaki kunijaji sana.
Bwana safi sana. Chochote ambacho ungependa kuwaambia washikaji zako, hawa ni wana ambao wameamua kuja kutuchekesha sisi wote leo. Comedy imekuneemesha au unanawiri, chochote ambacho unaweza ukakizungumza kwa wanao.
Afu sitaki kuonyesha watu kama mimi nilikuwa napitia shida.
Helper ulipata ile helper ambayo uliandika message kwenye Koi, kwako mzuri, kwa Koi Mzungu.
Hivi hebu ngoja kwanza niulize. Unajua vitu vingine mara tushirikishe na watu. Nini maana ya helper? Yaani mimi ni mwalimu of course. Msitaki kuonekana kama nilikuwa naongea ujinga. Sio, unanielewa? Kitendo kikiongezeka ER ni mtenda, si ndio? Si ndio?
Sijui.
Eh? Si ndio jamani? Sasa hawajui Kiingereza hapa wanakuja kubisha tena mbele za watu. Yaani unaonekana ni hamnazo kabisa.
Kwa hiyo ulivyoandika "I need your helper" ulikuwa kumbe serious.
Nilikuwa
Ulikuwa serious kumbe.
bana, wewe elewa hivyo kikubwa Koi alielewa na leo tuko hapa. Kwa hiyo kama ukuelewa ni wewe, Koi alielewa ndugu yangu.
Si ndio?
Nilishusha tena mbaza, nilikuwa nashusha SMS. Kuna vitu nilikuwa namuomba mle bila kujua kumbe najipa ukubwa. Ushaona leo mwambia mtu kaka, nipe hata dakika 10 za mwishoni, kumbe najipa headliner.
Basi kaka, kapumzike pale na Linux.
Ah, kwa hiyo.
Watu wa Kigoma wanajitenga kweli, yani wameamua kwa kochi chao cha peke yao. Bana tuko.